A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina wa sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli ya Rabbi. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema nyingi anazotumiminia, kwa mapenzi anayotupenda na kutufikiria, kwa msamaha anaotusamehe tunapokosa tukirudi kwake. Ya Rabbi, ya Rabbi atujalie minal faizin leo fi dunia na kesho tukikutana naye awe radhi na sisi. Ndugu wapenzi, imefika tena wakati wa kukumbushana ya kheri na kuhimizana. Leo mada yetu nini rizq? Ukisikia neno rizq, Ar-Razzaq huwa Allah, mwenye kuturuzuku ni Allah. Lakini nini rizq? Wengi hudhani rizq ni pesa, ni chakula, ni nguo, ni watoto, ni majumba, biashara. Lakini rizq ni kila ulicho nacho kimetoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni kama pale aliposema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, tukafahamu kuwa labda ibada ni kuswali na kufunga, lakini la, kila kitu ni ibada tunachokifanya. Hata kutizama ni ibada, kusikiliza ni ibada. Kwa hivyo na riziki ni kila tulicho nacho, na riziki nyingine tunazo ambazo hatuzioni, lakini katupa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Riziki kubwa ni afya yako binadamu, pumzi unazozitumia kuvuta na kuzitoa nje na ndani. Tunadharau, tunaona ni kitu kidogo pumzi, au afya tunaichezea, tunafanya tunavyotaka tunapokuwa wazima. Tukiumwa kidogo tu tunababaika, hatujijui, hatujiwezi. Lakini pale mtu ana afya anakwenda mbio kama farasi, tena kwa mambo yaliokuwa hata hayampi faida wala hayamradhi Mola wake. Kwa hivyo riski kubwa aliyotupa Allah ni afya, na kubwa zaidi ni kuwa sisi tumezaliwa kwenye Uislamu. Kwa hivyo, lakini kuyafahamu yote haya unatakiwa uwe na alaka nzuri na muumba wako. Ukiwa karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala utafahamu mengi, utapata hikma, utaelewa mengi sana. Rizq ni katika majina yake matukufu Ar-Razzaq, na majina yake yote lazima tuwe nayo saa yote, tuyatumie na tuyajue maana yake, na tuwe karibu sana na majina yake na sifa zake. Kwa hivyo lazima uwe karibu na muumba wako aliyekuumba na akakupa vyote hivyo, hukuvipata kwa babako wala mamako, wala si uhodari wako wala pesa zako, la, lakini ni yeye amekuruzuku. Inna Allaha yarzuqu man yashau bighairi hisab. Mara nyingine anakupa kitu hata hukukifikiria, hukukiota, hukukiomba, hukukiwaza. Kwa hivyo uwe karibu na muumba wako, ndio uone ni riziki zipi alizokupa, upate kuzifahamu na ujue namna ya kuzitumia. Fungamana sana na jina tukufu la Allah Al-Qadir, mwenye uwezo wote, mwenye uwezo wa kila kitu, Al-Qadir. Tena majina yake yote utayafahamu. Al-Qadir, mwenye uwezo wa kila jambo, wa kila kitu, hashindwi na lolote, wala hakuna zito kwake, wala hakuna lililokuwa halipatikani haliwi, la, ye Al-Qadir. Inna Allaha qadir ala kulli shay. Tena pia unapotumia majina yake Allah lazima ufikirie jina lolote lile utalijua. Unapolitumia jina lolote utaelewa kuwa yeye hashindwi. Mfano hiyo hiyo Ar-Razzaq, hashindwi wala hachoki kukupa lolote, anatupa mengi, lakini sisi binadamu hatuna shukrani, illa man rahima rabbi. Unapewa neema unaziharibu, unapewa mengi, lakini binadamu ni mwizi wa fadhila. Al-Fattah ya Allah kajiita mwenyewe, ana uwezo wa kukufungulia kila mlango uliofungika, uliokuwa mzito. Mengi unayataka huyapati.
Kithirisha jina ya Fattah, ya Fattah ya Allah. Lakini kabla hujamuomba ujiangalie kama unafuata amri zake kamili. Sio kuwa unafanya kufru, unafanya shirki, unafanya ubaya, unafanya madhulma, alafu tena unamwambia ya Fattah akufungulie milango. La, kuwa mkweli, kuwa mwaminifu, kuwa mcha Mungu wa kweli, sio mcha Mungu kwa nguo tu, sio mcha Mungu wa kuwa unaonekana unasali. Wala usiwe na fikra kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala huyo Al-Qadir mwenye kajiita, lakini mpaka iweko sababu ndo atanipa. Siwezi kufanya biashara mpaka niwe na pesa, lakini niwe na pesa, lakini niwe hivi, lakini niwe hivi. La, Allah hataki sababu. Sababu ni zetu, lakini Allah bidun sababu anakupa. Huna sababu yoyote. Kuna wangapi wanakula na hawana makazi, wanapata riziki yao. Na kuna wangapi wana vyakula vingi nyumbani, lakini kula hawawezi, maana ni wagonjwa, kila kitu wamezuiwa. Wana mapesa mengi, lakini hayawapi raha, hayawapi saada. Na waliokuwa hawana pesa ukaona wametulizana. Usiseme niwe na pesa ndio nitaweza kufanya hivi na vile, niwe na afya ndio nitaweza kwenda. La, mtegemee Allah, ana afya atakupa. Uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala hautaki sababu, ni kun fayakunu, unakuwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaweza kukuletea watu wakakufanyia mambo ya ajabu ambayo wewe hukuyafikiria kama yatakuwa. Ana junud, ana majeshi yake, ana katika waja wake pia atawatuma waje wakufanyie kitu ulikuwa unaona wewe mustahil. Ukianza kutia shaka, basi hapo umeharibu kila kitu. Leo unaweza kumwambia mtu muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumia dua hii, soma sura hii, anakwambia okay, nitajaribu. Unamjaribu kwani huyu ndugu yako au huyu mzee wako? Mwenyezi Mungu hajaribiwi. Yeye pia majaribio aliyosema atatujaribu sisi ni mitihani ya kutupa, atutizame imani zetu ziko vipi. Lakini huwezi kumjaribu Allah ukasema okay, nitajaribu. La, ni utawakkal moja kwa moja ufanye. Allah hangojei wewe umsogelee yeye, kabla wewe hujamsogelea yeye vingi ashakupa. Binadamu ndio wataka sababu ya kukusaidia. Unakwenda kumwomba, nakwambia kwani unataka pesa kuzifanya nini? Nataka kitu au unataka kufanyia nini? Kwa sababu gani? Lakini Allah ukimwomba hakuulizi kwa sababu gani. Hata ukimwomba hizo pesa, Allah nataka pesa, nataka mali, hakuulizi utaifanya nini. Lakini akisha kukupa na kutizama unaifanyia nini, maana hapendi israf, hapendi ubakhili. Ujue neema vipi utazitumia hizo riski aliyokupa Allah, atakuuliza ukifika kwake, anakuona vipi unazitumia. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wattaqullah wa yuallimukumullah, mwogopeni Allah, Allah atawafundisha mengi, atawafundisha. Tulikuwa hatujui lolote, nani katufundisha? Si mama, si baba, si mwalimu lakini ni ilmu ya Allah. Anatufundisha mengi unayajua, ukikaa karibu yake unapata hikma ya kujua mengi. Mifano mingi fil Qur'ani tunayo, ikiwa tunaisoma Qur'ani kwa macho ya ndani ya moyo. Bibi Maryam alayha salam alikuwa analetewa riziki ya chakula bila kufanya kazi, yuko ndani, hajakwenda sokoni, hajaomba online wala talabat kuwa mimi napiga simu nataka kitu fulani. Lakini saa yote Nabii Zakaria akiingia chumbani anamkuta Maryam ana vyakula vya kila aina. Ikiwa siku za joto ana vyakula vya siku za baridi, ikiwa siku za baridi ana vyakula vya siku za joto. Anamuuliza vyatoka wapi, nani alokuletea? Akamwambia kutoka kwa Allah. Allah anamruzuku anayemtaka bila ya sababu yoyote. Kwa hivyo na sisi lazima tukae karibu ya Allah. Bibi Maryam alikuwa ni nani? Bibi Maryam tokea ujana wake yeye kazi yake ni kumtumikia Allah Subhanahu wa Ta'ala, mpaka akamjalia mwanamke huyu akawa ndiye mwenye kumzaa Nabii Isa alayhi salam kwa miujiza yake mwenye Allah. Kwa hivyo na sisi tukae karibu, Allah atatupa vingi. Nabii Zakaria alivyoona vile, na yeye alimuomba Allah, lakini alimuomba yuko wapi? Yuko anaangalia simu yake na message, Yuko anaangalia msalsal, yuko mahali wanaimba, wanakaa, wanacheza na yeye anaomba. La, fil mihrab, mahali pasafi patukufu pa kuswali na kuomba dua. Tuwe na unyenyekevu kwa Allah, tuwe wa kweli, maana anatujua nyoyo zetu, anatujua nia zetu, anatujua tunayoyataka kabla sisi hatujajua tunataka nini. Tukae tu saa yote karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, tufuate amri zake, kumtaja na kumuomba saa yote, umdhukuru. Tena yeye ana majeshi yake atakuletea. Sio uwe na Allah wakati wa shida, ukiumwa unamkimbilia Allah, ukikosa, ukidhulumiwa, saa yote wewe uwe karibu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unataka kuwa karibu ya nani? Nani atakaye kukufaa? Ukiwa karibu na Allah unapata mapenzi yake. Mapenzi ya Allah ukishayapata unayataka ya nani mwingine? Ukiwa karibu yake unapata ridha zake na pepo zake. Unakaa kwa nani karibu ambaye atakupa pepo wala atakupa nyumba yake wala chumba ukae, hata kiti hakupe. Kwa hivyo tukae karibu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hatuna nguvu ila tuwe karibu na Allah. Chochote unachokipata ni riski, kwa hivyo ujue vipi utakitumia, maana utaulizwa. Nakwambia Nabii Zakaria aliomba na akapata aliyoyaomba, na wengi, mifano mingi tunayo ndani ya Qur'ani. Qur'ani ni kitabu chetu, ni dawa kwetu, ni uongozo kwetu, ni njia kwetu. Ikiwa hatuwezi kuisoma Qur'ani tukaifahamu, basi maneno ya nani tutayafahamu? Na haya ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kutupenda katuletea ahsanil kitab, ahsani mtume wa mwisho kutufundisha kila kitu. Hakuacha kitu. Rasul sallallahu alaihi wasallam katufunza vipi tuishi ili tupate raha za dunia na akhera. Lolote unalotaka kutoka kwa Allah unahitajia imani na vitendo. Man amana wa amila salihat, sio man amana, hakuna amini, nimeamini lakini hakuna lakini. Umeamini, amini kweli, imani iliyothabiti ndani ya nafsi, na vitendo vyako vikawa ni vitendo vya kusadikisha imani yako kweli. Sio unasema umeimani, una imani au umeamini alafu huku unafanya visa vya Firauni, haiwezekani. Mahala kwingi anakuambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, man amana wa amila salihat, basi tuamini na tufanye yaliyokuwa vitendo vyake vinasadikisha imani zetu. Hapo ndo Allah anatizama matendo yetu na anayakubali. Usiwe mwenye kutaka mali na ukubwa, la. Mali na ukubwa, ufalme, umaarufu, hivi ni vya dunia, vitakwisha. Ama utakwisha wewe ama vitakwisha hivi. Lakini imani yako ukiondoka, unaondoka nayo, na vitendo vyako vizuri unakwenda navyo, na vingine vizuri utaviacha, vitakuwa sadakatul jaria kwako. Lakini mali Allah atakupa, lakini ametuambia almalu walbanuna zinatul hayati dunya wetaka albaqiyat. Kwa hivyo ukitaka mali na ukubwa na utukufu na umaarufu, ujue hivyo utaviacha au vitakuacha, moja wapo. Maana Allah Subhanahu wa Ta'ala ataweza kukupa, atakupa mali lakini afya huna, mali hiyo utaifanya nini? Itakwisha yote mahospitali. Atakupa ufalme na ukubwa na umaarufu, lakini ucha Mungu huna. Maana ukiwa na mali na ukiwa mfalme, mara nyingine unamsahau aliyekuumba, unaona wewe ndiye mkubwa. Ukipata umaarufu, watu wanakupigia makofi, wanakusifu, na pengine unafanya dhambi tupu ili ujulikane. La, huo sio ukubwa, la sio umaarufu. Kwenye Uislamu umaarufu hautafutwi, mapenzi hayatafutwi, yanakuja ukiyatoa mapenzi wewe kuwapenda watu. Na umaarufu unakuja ukimpenda Allah na ukafanya yale aliyokuamrisha, basi utapendwa na watu na utajulikana na watu. Na hiyo ndio tunaitaka, Mwenyezi Mungu atujalie. Tunaona vipi Allah Subhanahu wa Ta'ala anawapa riziki wale wasiomwamini, waliokuwa si Waislamu, na hata kwenye Waislamu waliokuwa wanafanya mabaya, lakini riziki zao wanazipata. Riziki ya kuamka asubuhi akapata siku mpya, akapata zawadi ya siku nyingine, na riziki ya vitu vingi. Na yeye hata kuswali hataki, hata kusoma hataki, hata kumdhukuru Allah mara moja hataki, lakini Allah hamkatii riziki yake. Siku zake zikisha duniani ataondoka tu. Na waliokuwa sio Waislamu kabisa wanamkufuru Allah hivi wazi wazi.
lakini Allah hakuwakatia riziki zao, anawapa. Na mara nyingine wao matajiri kuliko sisi, lakini ule utajiri wa dunia hauna maana. Sisi tukiwa waumini, Mwenyezi Mungu katuwekea vingi kesho akhera, mamilioni na mamilioni ya raha huko. Kwa hivyo tukae tu sawa. Riziki anampa duniani kila aliyemuumba na kila alichokiumba, lakini akhera wanaingia peponi wale waliokuwa wasafi, almuttaqin, mukhlisin, almuhsinin, asabirin, ndo wanaingia peponi kwa kuwa waliishi duniani kwa amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Hikma yake Allah subhanahu wa ta'ala, kwa nini makafiri anawapa mali nyingi? Maana wao wanaitaka dunia. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Saidina Umar. Saidina Umar anamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam ameinuka alipokuwa amelala, mgongo wake umefanya alama yale madude alolalia yale ya mtende. Akalia sana Saidina Umar, akamwambia Rasulullah, wewe umelalia hii na kuumiza, imefanya alama, waangalie wale makafiri wanalalia maharir. Akamwambia ya Umar, usisahau wale walichagua dunia, sisi tumechagua akhira. Mwenyezi Mungu atujalie pepo ya Firdaus iwe maskani yetu ya Rabbi. Ikiwa wewe mu'min mu'mina utafuata amri bil kamil, basi riziki zako zitakuwa na baraka, utapata na mapenzi ya Allah kabla hujaondoka duniani, na ukifika kwake ni zaidi na zaidi. Duniani hapa ni mitihani tu, kila namna tutapitia mitihani, hakuna atakayehepa mitihani ya dunia. Tutaipitia mikubwa, midogo, mizito, mepesi, lakini utapitia mitihani, na vyote ulivyopewa pia ni mtihani. Vipi utavitumia? Nasema afya yako, watoto wako utawalea vipi? Mali yako utaitumia vipi? Kila kitu ulicho nacho utakwenda kuulizwa, maanake Allah anajua, lakini atakuuliza mwenyewe useme. Na hiyo siku mara nyingine midomo itafungwa, vitazungumza viungo, vilikwenda wapi, vikafanya nini. Tumbo lilikula haramu wala kefu. Vipi utakuwa ulivitumia ukawa una kibri kwa kuwa wewe una mali, mali mali yangu, na huna mali, unajionyesha uko jeuri, uko jabbar. La, mtu namsikia anasema mali mali yangu mali yangu. Ulikuja na mali kutoka wapi? Wewe ulikuja kibebe, hata nguo huna. Ungekuwa na mali ungevaa nguo za dhahabu, lakini nani alikuja amevaa kanzu wala amevaa utaji wala amevaa dishdasha? Hakuna. Sote tulizaliwa tuko uchi, tukastiriwa na kishuka kimoja au kiguo kimoja tu cha rahisi. Lakini tena Mwenyezi Mungu alipokuruzuku mali ukajiona we hodari, ukasema mali yangu, ukawa na kibri, ukatesa watu, wasaidii, ukiwasaidia unawasimanga. Kwa hivyo vipi utakuwa ukipewa hayo uliyoyaomba? Usiajaze moyoni mambo ya dunia uliopewa, ulionayo, majumba na mali na jaha na nini, usiyatie ndani ya roho yako, yaweke nje tu, maana saa yoyote yatakuacha, utayaacha. Mjaze Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya hiyo nafsi. Nafsi ndio itarudi kwake na itahesabiwa. Wa nafsi wa masawaha, imefanya nini nafsi hii? Kwa hivyo tuichunge sana nafsi, tumjaze Allah. Dunia tuiweke kwenye kiganja cha mkono tu, anytime itaanguka, lakini akhera tuijaze ndani ya nyoyo zetu, tufanye yale ya kutupeleka peponi, pepo ya Firdausi. Tumeumbwa kwa ajili ya pepo, hatukuumbwa kwa ajili ya dunia. Dunia ni skuli, tumeletwa, ni shule, tumekuja kusoma na kufanya mitihani. Nani atakayepasi? Liyabluwakum, tawajaribu nione nani mwenye shukrani. Utafanya ulivyoamrishwa na Allah, utafanya unavyoamrisha mwenyewe nafsi yako ifanye, au watu wanakuendeshea maisha yako, au ibilisi kakushika mkono. Kila mmoja anaijua nafsi yake, ndugu wapenzi, kila mmoja yuko tofauti, hatufanani. Wewe unayoyafanya sio unayofanya mimi, anayofanya mwingine mimi sio ninayoyafanya, lakini sote tumeamrishwa tufanye mambo yale mazuri, sote ni yale yale. Hakuna aliyepewa mazuri zaidi, ila mwenyewe mtu ndo hufanya mazuri zaidi. Wengi wameondoka na kuacha mamilioni, majumba, mali, magari, nguo, wake, waume, watoto, wajukuu, wameacha kila kitu, na walikuwa wanahangaika duniani. Saa nyingine wanamsahau Mola wao, wanasahau kuswali, wanasahau familia zao, wamezitupa. Mtu anakimbia anatafuta pesa, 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 pesa.
Pesa utaipeleka wapi? Ingekuwa pesa zaingia ndani ya kaburi, basi ingekuwa hakuna kurithi. Kila anayekufa angesema nitilieni magunia yangu ya pesa na ya dhahabu, maalmasi ndani ya kaburi langu, lakini kwa sababu haviendi, ndio waacha ugomvi. Ugomvi mkubwa leo ni wiratha. Watu wanagombania vile vilivyokuhangaisha wewe kuvitafuta lelo nahar. Leo wanavila, wanavifirigisa, wanavifanya, wanakatana, wanagombana, aila zinakatana, ndugu wanauana, wanashtakiana, mahakama zimejaa, sababu ni wiratha. Yote kwa sababu wewe ulikwenda mbio na ukawaachia balaa duniani. Lakini kama uliwafundisha ucha Mungu toke uko hai unawasemesha, basi wangefanya ya kheri na wewe ukapata kheri ndani ya kaburi lako. Kuna maiti hawalali, hawapumziki, kwa sababu huku juu balaa zinafanywa na mali zao. Wanaurithi zile mali ni nia yao, wanaifanyia wanavyotaka. Kuna wanaofanyia mambo ya haramu, kuna watakaofanya mambo ya halali, wewe na bahati yako. Kwa hivyo ni nafsi tu itarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Hii riziki kubwa uliopewa ya nafsi, nafsi ilikuwa safi, ina lala, inang'ara kama lulu, ina nuru nafsi ilikuja duniani. Lakini kila tukikua tunaichafua, tunaitia giza, inakaa kama imefunikwa na kiwingu, ikawa nyeusi nafsi hii, haingii chochote cha kheri. Lakini tukitubu, Mwenyezi Mungu yuko tayari kutupokea. Kwa hivyo basi tutosheke na kila alichoturuzuku nacho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hata umbo lako pia shukuru kwa umbo hilo, ni riziki yako hiyo umepewa. Kila ulichopewa ni saizi yako, usiende kutafuta saizi kubwa ukajifanyisha, ukajiongeza ongeza mambo, ukapunguza punguza mambo, maana unamtoa makosa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa yeye hakukuumba vizuri. Hiyo riski ya umbo lako, kuna mwingine hana umbo kama lako. Kila mmoja kaumbwa mzuri, ahsan taqwim, hakuna mbaya, hakuna binadamu mbaya, hakuna kiumbe chochote aloumbwa na Allah akawa mbaya, la. Lakini ni tabia zetu ndio zinakuwa mbaya, tunajibadili matabia. Mtu hawi mbaya kwa sura, anakuwa mbaya kwa nafsi chafu, na anakuwa mbaya kwa wivu, anakuwa mbaya kwa kibri, anakuwa mbaya kwa tabia chafu, ndio zinambadilisha anakuwa mbaya. Ukisikia mtu mbaya, si mbaya wa sura, la, hakuna mbaya wa sura, maana Allah haumbi vibaya. Kila alichoturuzuku Allah Subhanahu wa Ta'ala kina sharia zake, kama ilivyokuwa ibadati zote zina sharia zake. Huwezi kuswali unavyotaka ukafunga unavyotaka, Ramadhani yako ukaipeleka mwezi unaotaka, haiwezekani. Haji ukaenda unapotaka wewe, haiwezekani. Lakini kila kitu kina sharia. Kwa hivyo na riski zote alizokupa Allah zina sharia zake. Mali yana sharia yake, mwili wako una sharia, watoto wana sharia, kila kitu kina sharia zake. Zijue sharia za kutumia riski alizokupa Allah, usije ukafanya mambo mabaya. Tafuta ilmu ya dini yako, usiseme ni vyangu. Huna vyako, ulikuja huna chochote, nakwambia. Ulikuja kwanza dhaifu, kazi kulia tu, saa nyingine hata njaa huna wala hujakojoa, lakini kero tu, unataka mama asilale usiku mzima, unamkesheza mama kwa kulia kero. Asubuhi we unalala, mama na kazi zake. Wewe ndio ulikuja hivyo, na mimi ndio nilikuja hivyo, na mwingine anayenisikiliza tulikuja hivyo. Leo tunasema ni vyangu, ni vyangu. Vyako ulivileta wapi? Nani aliokuletea mizigo ulioisahau? La, hivyo ulivyovipata duniani vyote umepewa ni amana, vina hisabu yake. Humiliki chochote binadamu, hata pumzi moja humiliki. Ikistop ndo imestop. Huwezi kuitafuta kwa mtu, wala mtu hawezi kukupa yake, hata kama anazo nyingi. Tutakwenda ulizwa kwa yote tuliopewa, tutaulizwa. Ni amana, ni amana yake Allah katupa duniani tutumie, lakini kwa mpango, kwa namna yake. Tupange maisha yetu wapenzi, tupange mambo yetu. Usiishi kama hayawani tu, usiishi kama mzigo tu, usiishi kama kuni tu, kama mti tu umesimama. La, we ni binadamu, umekirimiwa. Weka ukarama wako, tumia mambo yako, time yako, masaa yako na kila kitu chako kwa mpango. Usiishi tu hivi, haiwi. Kuwa mkweli, kuwa mwaminifu, kwenye kuzitimiza au kuzitumia hizo riski ulizopewa na Allah. Kuwa mkweli, kuwa mwaminifu. Kama umepewa pesa, kuwa mwaminifu. Umepewa watoto, kuwa mwaminifu. Kwa nafsi yako, kuwa mwaminifu na kuwa mkweli. Wangapi wanaharibu riski ya afya leo, tena wanapata tabu. Ana afya nzuri, anakwenda kulewa mpaka vitu vinaoza ndani ya mwili, anakwenda mbio, halali usiku wala mchana, hata hana ibada yoyote anayoifanya, nguvu zinakwisha, anakuwa hawezi tena chochote. Hakuswali miaka 20, 30, na sasa hawezi hata akwambia natamani kusujudu, na ilivyokuwa time ya kusujudu alikataa kusujudu. Ya Rabbi, Mwenyezi Mungu atuhidi, ya Rabbi atuhidie na vizazi vyetu ya Rabbi. Kwa hivyo wangapi waharibu riski ya afya kwa kutumia vitu vibaya, kwa kutolala kwa time. We usiku mzima unaranda kama jini, alafu mchana unalala, huna sala ya asubuhi wala ya dhuhuri, unalala mpaka magharibi. Ibada yako kulala mchana, na mchana Mwenyezi Mungu ameufanya ni wa kutafuta riski na kuona watu na kuamkiana, kutembeleana, kufanya kazi. Lakini usiku akaufanya usiku ni wa kupumzika, ndio maana kukawakiza usiku. Jua linavong'ara mchana ni kwa sababu tupate kutembea kwa raha zetu, lakini usiku hamna jua. Leo turinga kwa sababu kuna mataa tele barabarani usiku mzima, unakuta watu wanakwenda, tujue hata wanakwenda wapi, mradi wende tu warande, wapoteze masaa. Mtu aingie nyumbani baada ya saa 12 billayl, analala saa 10, saa 3. Kweli huyo ataamka alfajiri kusali na kusoma? Ataka kuzungumza na Mola wake katika thuluth al-akhir, wakati mzuri aliotupa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni riski. Ukiweza kuinuka saa 3, 3:30, 4, alaqal 1 hour kabla ya muadhini wa alfajiri, ukazungumza na Mola wako anakutafuta. Hiyo ni riski umepewa ya kuweza kuamka na kuzungumza naye, wakati ambao dunia imezima, dunia iko kimya, hakuna fujo, hakuna kelele, hakuna wageni, hakuna chochote, lakini unaidharau sala ile ya tahajjud ya usiku, hata walau rak'atain. Pale ni fursa ya kuzungumza na Mola wako. Fursa hii tumepewa sisi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alivyohimizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye Qur'an, ya ayuhal muzammil. Sio yeye peke yake, ilikuwa na sisi, ni risala yetu. Alafu hapo tena unamsemesha Allah, unamuomba, lakini ukikesha usiku wapi utapata hiyo fursa? Unautukana usiku, uingii kulala mapema, unahangaika, alafu unalala mchana mzima. Ndio maana maradhi yanakuja ya kila aina, mazito mazito, kwa sababu tumebadilisha barnamiji ya Allah subhanahu wa ta'ala. Barnamiji yake tumeweka fok tahat, hatujali, tunabadilisha ala hayati, kwa maisha yangu mimi nitapanga hivi, nitapanga vile. La, Allah katupangia aliyokuwa bora. Magharibi jua linazima, ni wakati wa kupumzika na familia yako na watoto wako na mke wako, mume wako au wazee wako, ikiwa bado hujaoa hujaolewa. Ule ni wakati wa family, kula pamoja na kuzungumza, halafu tulale mapema. Lakini wapi, illa man rahima rabbi, hiyo riski tumeitukana. Mwenyezi Mungu atusamehe ya Rabbi. Kwa hivyo wangapi wanaharibu afya zao, tena wanapata tabu, wanatumia afya zao vibaya, na mwisho wa umri pengine ushafika miaka 60, sasa kila aina ya maradhi yanakujia na mengine yameharibu vitu ndani kwa maisha tuliokuwa tunakwenda mbio. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuhidi, atuongoze kwenye njia ya haki na atufundishe na atuzindue katika usingizi wetu wa ghafla tuliolala kwa kumsahau Allah Subhanahu wa Ta'ala na neema zake nyingi na mambo mengi aliyotupa. Kwa hivyo ndugu mpenzi, riski si pesa, riski si watoto. Kuna wengi hawana watoto, wengi wamekufa, hawakuolewa, hawakuoa, hawana watoto. Ina maana hawakupata riski? La, riski ni kila kitu ulicho nacho. Hata marafiki ni riski, ukiwa nao wachunge wawe marafiki wema, sio marafiki tu ovyo. Majirani ni riski. Kwa hivyo tuna riski nyingi sana katujalia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mapenzi ni riski. Ukipendwa na watu ni dalili nzuri, mpaka siku ya kuondoka watakutaja vizuri, watakuombea, watakukumbuka, na mpaka ushaondoka baada ya fatra, kila wanachokiona Kilichokuhusu wewe, atasema hichi fulani uliomfundisha mtu mazuri, fulani kanifundisha. Mwenyezi Mungu atujalie minhum ya Rabbi. Tukumbukane kwa kheri, tukumbukane kwa wema baada tushaondoka duniani, ili thawabu zizidi ndani ya makaburi yetu na nuru ishuke ya Rabbi. Walhamdulillahi rabbil alamin.